Kwa kawaida fisi huwa wanaishi porini, lakini unaweza ukashangaa kwamba fisi wakati mwingine wanapatikana mijini na kusababisha madhara. Fisi mmoja amejeruhi watu watatu katika eneo la Ndedo hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara. Watu hao wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Kiteto.
Wameshambuliwa wakiwa kwenye makazi yao, lakini tunaomba serikali nayo ituangalie kwa sababu watu walikuwa kwenye makazi yao na wameshambuliwa na wanyama. Sasa tunaomba serikali nayo ituangalie, itatufanyaje ndugu zetu.
Kuna yule mmoja aliyeng'atwa vidole vitatu vimetoka, na yule mmoja msukuma kaliwa hichi kidole gumba nacho kimetoka chote. Na yule mdogo mwingine naye kavunjika mkono mmoja. Ndo alisema watampeleka kwenye x-ray mida ya baadaye.
Tulipomkuta hapo njiani, kweli alikuwa anasimama hapo njiani, alafu kama hataki kuondoka hivi, tukawa tumechukua mawe tunatishia tishia, akakimbia akaingia porini. Wale watatu wakafukuza, mi nikawaambia mimi naondoka kwa sababu na safari.
Yaani kitendo cha watu watatu kujeruhiwa na fisi kwa vipindi tofauti kwa siku moja kidogo hainipi picha. Kwa sababu hebu ujiulize, fisi huyu alikuwa anakaa wapi? Anaanza anang'ata huyu, alafu anapumzika, baada ya masaa 2 anang'ata mwingine, alafu anapumzika, baada hii sipati picha.
Nimezungumza na mhifadhi wa WMA ambao wao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki kusaidia watu hao watatu baada tu ya kujeruhiwa na fisi hao.
Mtu wa kwanza kabisa kwamba amepelekwa hospitali. Baada ya muda tukapata tena simu ya pili kutoka eneo hilo hilo, lakini mbali kidogo kama kilomita 2 kutoka hilo eneo la tukio la kwanza, kwamba kuna mtu mwingine pia amejeruhiwa na fisi. Basi tulifanya jitihada la kusogea mpaka eneo la tukio na tukamchukua huyo mtu tukampakia kwenye gari tukamleta hospitali ya Ndedo. Tulivyokuwa tumekaa pale Ndedo tunajadiliana namna gani na kupambana na huyo fisi na yuko wapi na ameonekana wapi, tukapata simu ya tatu kwamba kuna mwanafunzi aliyekuwa anaenda shule pia amejeruhiwa.
EATV tumepata fursa pia kuzungumza na kaimu kamanda wa polisi RCO na kuhusiana na tukio hili, yeye hapa anaeleza, lakini pia akatoa wito kwa wananchi hapa Kiteto.
Sisi kwa upande wetu tunafuatilia, nimeshawasiliana na ofisi ya juu hapo Kiteto ili kupata taarifa hizi kwa usahihi na nini kinaendelea.
Wito gani unatoa kwa wananchi kuhusiana na hicho kamanda, kwa sababu tayari najua kwamba fisi ni wanyama ambao wakati mwingine ndio hivyo wanavamia na wanaleta madhara?
Wananchi wajiepushe kutembea nyakati za usiku pasipo sababu za msingi, lakini katika maeneo hayo hakikisha kwamba wanakuwa at least makundi.
Kwa mujibu wa taarifa za uhakika zinaeleza kuwa fisi huyu ameuawa. Na nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.